Si unanipenda hizo siku zote tumekaa tu na wewe babe, surely.
Malaya, umbwa takataka, umbwa wewe, ghasia, umbwa wewe. Mimi sasa, mimi siwezi kurudia kabisa. Siwezi kurudia kabisa. Wewe ni umbwa kabisa.
Umsi asituvuruge atijua hii message.
Hakuna hii inasema nini? Hii inasema nini?
Hebu soma vizuri, sio hivyo.
Asome nini?
Kwani si hatujui kusoma?
Kuna
Ni aje? Mimi naitwa Thompson. Nimeonea pale nikasema lazima niwafuate. Naitwa Thompson. Naitwa Thompson. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi ndo Dan.
Dan.
Yeah.
Nilikuwa naomba usaidizi wako. Sijui kama tunaweza songa tu pale kidogo tu tuongee kama una haraka.
Na pale kuna shughuli gani?
Okay, mimi naitwa Thompson. Natafuta subscribers. Yeah, mimi niko na YouTube channel inaitwa Pasta Show.
Kwa Pastor Show.
Nafanya kwa hiyo kampuni inaitwa Pasta Show. It's a big company by the way. Na tulikuwa tunatafuta subscribers. So natembea tembea hapa nikiangalia couples, tukiongea ongea, tukitafuta subscribers. Yeah, so kama if you don't mind mnaweza nipea tu time yenu tusonge na pale.
So yule napeleka madam kwa nyumba, so itachukua muda ama?
Ah, hata ichukue, sitachukua muda wenu mwingi.
Yeah.
Ikienda sana 5 minutes.
Okay.
Yeah, ikienda sana ni 5 minutes.
Okay, sawa.
Ni sawa sawa? Atwendeni hapa. By the way, are you couples? Ah, bibi na bwana. Ah, nimefurahia sana by the way. Unajua ni ngumu, si nikuweke mic hapa. Juu nimeona uko na roho safi sana by the way. Naona wewe ni mtu wa timu kubwa. Eh?
Yeah.
Team moja ni England mzima ama ni Europa?
Ah, hii Europa mzima inachapa bado.
Okay.
Yeah.
So mimi hapa hivi natafuta, unajua pia ni poa vijana kuinuana, si ni kweli?
Yeah. Kabisa.
Sasa huyu ni director, assistant director wangu. Hapa tuko sawa? Ah, ametuambia hapa sasa, acha nikuwekee mama hata hii pia wewe. First of all, nilikuwa naomba mnisaidie tufanye subscription. Tunaona hii kitu tukisahau. Kuja huku.
Hey.
Hapa sawa.
Simu nitakupeaje mimi na tumejuana tu leo.
Ah, tu nipatie simu.
Yeah.
Unafinya tu hapo kwa mkono yako, mimi na tukisubscribe hapo hivyo. Unaona venye madhi yako na yake.
Yeah.
Mama, unanitolea tu, unatoa tu password, unaenda kwa YouTube, unaandika Pasta Show, una subscribe hapo. Yeah, ni hivyo, yeah, ni hivyo tu.
Juu ya show. Oh.
So unasikia hata sisi tuko na hiyo jina ya kikanisa Pasta Show.
Oh, Pastor Show.
Inamaanisha ni kitu legit. Something legit.
Ni hiyo tu peke yake.
Ni hiyo, alafu tunaona kama tunaweza ongea tena.
Okay, so ladies first.
Yeah, ladies first.
Okay.
Nitatoa password. Wow. Kuja hapa YouTube. Tania shida. Uko na data?
Yeah.
Unakuja hapa YouTube, sifunguke. Ndio hiyo. Naandika hapa Pasta Show, Pasta ya PASTA Show. Si ndio hiyo? Unaona huyu jamaa sasa, huyu jamaa mkubwa huyu. Huyu sasa ndiye anakuanga host. Anaitwa Stano.
Yeah. Stano.
Okay.
Lakini ni venye hayuko juu ni mgonjwa saa hii.
Oh.
Sasa ni mimi nimemshikilia tu hapa. Yeah, so unakuja unafinya hapo. Unafinya subscribe. Alafu unafinya hiyo notification bell.
Kumbe ilikuwa tu rahisi hivyo.
So unaona ni kitu rahisi, si kitu ngumu.
Oh.
Ni kitu rahisi tu. Exactly, enda tu kwa YouTube. Hiyo simu yako siwezi ona vizuri. Nice one. Uko na data ama ni hotspot?
Sawa.
Ni hotspot ama uko na data? Yeah. Fungua tu YouTube.
Ati kwa alikuwa amesha subscribe.
YouTube. Haina shida.
Yeah.
Kuja tu hapa. Finya Pasta Show. Pasta Show. Pasta ya PASTA. Simu yako. Show. Na search. Tunangoja ikikuja. Ndio hiyo. Naingia hapo kwa channel. Nafinya hiyo. Alafu nafinya hiyo kengele. Tunaona tuko 204,000 subscribers.
Okay.
So tunajaribu tufike 300,000 subscribers.
Yeah.
Imagine hiyo tu, hata unaweza, you can see the content zenye tunafanyanga about the couples. Unaona kama huu ni mimi, tuko na watu wawili hapo. Unaona? Yeah, so ni kama tu watu kama nyinyi.
Yeah.
Yeah, so on top of this bado tunakuanga na tu offer.
Yeah. Yeah.
Sijui kama mtakubali, kama mko available, kama mtafeel iko sawa, Nyinyi mchague.
Yeah.
Tunakuanga na 30,000 yenye tunapianga couples.
Mhm.
Only loyal couples.
Mm.
Yeah, so na bado huwa tuna ofa zingine hapo juu.
Yeah.
Mm.
Kama unapata mwanaume amechukua bibi lakini hajapeleka mahari. So sisi huwa tunajitolea, tunakupatia ng'ombe 6, unachukua unapeleka kwa kina bibi na unachukua bibi rasmi.
Mm. Yeah.
Pastor, ni ukweli unaongea ukweli?
Naongea ukweli, hata si nimekuonyesha evidence vitu zetu. Mimi ni mtu legit.
Yeah, nimeona.
Mimi si mtu wa kudanganyana.
Yeah.
Yeah, mimi I am the legit person.
Mm.
Yeah, so sijui kama mnaweza niruhusu tu test kidogo tu ya kuangalia tu if people you are loyal. Imagine hiyo tu.
Hiyo tu peke yake.
Ah, mimi najua mimi niko sawa. Mimi upande wangu niko sawa, unaona eh.
Mimi najiamini. Sasa.
Mimi niko sawa.
Unajiamini wewe mwenyewe.
Ah, mimi najiamini niko sawa. Yeah.
Unajua hata tumeanza hii story na hata sijajua jina zenu.
Oh.
Okay, mimi naitwa Dan.
Uliniambia jina pale lakini nilisahau. Dan.
Yeah.
Aha.
Mm.
Yeah.
Dan, mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Ah, Dan niko kwa miaka 4.
Miaka 4.
Yeah.
Hiyo ndio yenyewe ni ya miaka 4. Na huyo mama unaitwa nani?
Yeah. Nancy.
Nancy.
Yeah.
Dan na Nancy.
Mm.
Yeah.
Nice name.
Okay.
Mm.
Mko na jina mzuri sana.
Yeah.
Thank you.
So, Nancy, hii ndio yenyu mmekaa miaka 4.
Yeah.
Miaka 4.
Secret yako imekuwa ni gani kutunza hii ndoa hadi miaka 4 ishe?
Ni kufanya tu vile Bwana anasema, kumwangalia.
Kama nini? Kama gani?
Mm.
Bwana akikwambia lala chini utalala?
Si ameniamuru nifanye.
Sasa akikwambia Nancy, kuanzia leo sitaki kukuona nje, kaa kama mfungwa, utakaa?
Aya, hiyo hapana, itakuwa na confusion kidogo, lakini nitajaribu nijue ni bwanangu.
Okay.
Ah.
Changamoto gani huwa unaona kwa bibi yako?
Ah, changamoto unajua ndoa pia, unajua tukianza, unajua tulianza tukiwa bado sasa bado tunapendeza pendeza kidogo, lakini unajua changamoto zinakujanga hivi wakati labda kazi imekuwa imerudi kidogo chini, so unapata ukiingia kwa nyumba useme leo tulitarajia tukule hata samaki, lakini imekuja na sukuma, unapata mama anaanza kubonda vitu kama hizo.
Okay.
And then pia zile tu changamoto pia unaweza pata anataka kucompare kama majirani hivi, labda kasaluni hivi, unaona labda hiyo wiki ulikuwa hujajipanga vizuri, unaona? Yeah.
Okay.
Yeah.
So hizo ndio changamoto tu ambayo unapitianga.
Mm.
Now, huwa sisi tunaangalianga vitu kadhaa kadhaa tu kwa hii ndoa, kwa hizi ndoa, si ni kweli?
Mm.
Unajua si rahisi upate, naona nyinyi ni majenzis.
Yeah.
Wewe na mimi ni kama tunatoshana tu. Si ni kweli?
Ni kweli. Yeah.
Lakini unapata maybe hii ndoa kuitunza inakuanga ngumu sana.
Yeah.
Si ni kweli?
Mm.
So sisi huwa tunapenda kuchukua watu wenye wako married kama nyinyi,
Mm.
Yeah.
tunawa empower ili at least wenye wanatuwatch pale wanakuwa na hiyo motivation.
Mm.
Unajua kuna wengi wanaogopa kuingia kwa ndoa.
Ukweli kabisa.
Wanataka tu ile maisha ya kugongwa na wanaenda.
Yeah.
Mm.
Nagonga nikienda. Si ni kweli?
Mm.
Na unajua bado hiyo ikwangi mzuri.
Itambaa.
Mm.
Ni mzuri mtu akiwa kwa ndoa na amesettle.
Yeah.
Juu ya kugongwa kugongwa huku unapatanga maugonjwa kadha kadhaa. Si ni kweli?
Ndio.
Kabisa.
So tunapendanga watu wenye wako kwa ndoa hivi, tunawachukua, mnatupea advice wenye hiyo ndoa inakuwa, changamoto za ndoa. Juu tunajua ndoa iko na changamoto.
Mm.
Kabisa.
Na bado kuna raha ya ndoa. Si ni kweli?
Yeah.
So pia tunachukuanga watu kama nyinyi, mnatupatia hiyo advice.
Yeah.
Na mkitupatia advice tunaangalianga kama mko loyal nyinyi yourself.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Na tukipata mko loyal, tunachukua 30,000 ng'ombe 6 tunakuwekea kwa mkono ya mzee. Pap. Wewe unaenda unafanya nao, unaenda unatoa unapeleka mahari. After hapo unachukua ng'ombe, unachukua 30,000 yako unajipanga nayo. Sasa sijui kama mko comfortable nayo.
Mm.
Hata mnaona aje hiyo story?
Hapo kidogo.
Kidogo ni ukweli.
Ni ukweli?
Si unaona mimi ningekuwa si mtu legit, singekuwa na makamera huku.
Ukweli.
Si ni ukweli?
Yeah.
Alafu singekuwa nakuita hivi kwa barabara, ningekuwa nakuita kwa kona. Mahali sitaki watu wanione.
Yeah.
Si ni ukweli?
Yeah.
Ah, let's try.
Yeah. Sawa, hata si mmepata nimesimama hapa. Nimesimamisha wengi by the way.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So unapata wachache tu ndio nakubali kuongea.
Kabisa, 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 kabisa.
Ah,
Yeah.
Yeah, si tunaishi vizuri.
jaribu.
Yeah, tunajiamini.
Mm.
Unaamini bibi yako?
Mimi namwamini kabisa.
Ushaishuku anaweza kuwa na kucheat?
Ah, kulingana venye mimi nimemweka, sidhani kama kuna mahali anaweza kimbia step ingine ati aende mpango wa kando.
Haujaishuku hata.
Sijaishuku.
What about umpate anakucheat?
Ah, mimi nikimpata ni cheat, ni mimi nimwachilie tu aende.
Aende. What about ukimpata na kucheat?
Mm.
Nitamwacha tu kwa sababu sitavumilia.
Utamwacha. Utamwacha ni uende.
Ngumu. Nitulie, niende kwetu nitulie kidogo, anipe reason ya kutosha.
Alafu urudi. Ukubali kushare.
Juu nampenda. No, nikushare.
Lakini kuna kusamehe pia iko.
Kusameheana kitu ya maana. Kama nampenda.
Mimi sina shida, so sijasema una cheat, sijasema una cheat.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
So kenye naweza fanya nijue kama una cheat ama ucheat ni through simu zenu. Nitaingia tu pale kwa messages, niangalie, nikiona mcheat mimi nawapatia 30,000. Hata naambia tu wale waanze kuhesabu saa hii.
Ai, lakini kwa simu hapo bro.
Yes.
Eh, mi simu yangu ni private.
Hata siendi. Ndio hiyo, ndo maana umesikia nikisema lazima niangalie juu simu ndo najuangi inakuanga na siri zote.
Eh.
Unajua kuna hii slogan wanasemanga simu yangu ni yangu, yako ni yako. So unapata huyo akona anaweza cheat tu kwa nyumba mkiwa na yeye. Juu anajua vizuri huwezi shika simu yake.
Yeah.
Unapata bwanako anaweza kuwa anatuma nudes, anatumia to them to nudes. Juu anajua vizuri huwezi fanya nini? Huwezi shika simu yake. So that's why unasikianga lazima tuangalie simu, ndio simu ndio iko na siri.
Yeah.
Yeah.
Eh. Wa? Mimi upande wangu mimi niko sawa.
Uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa.
Kama uko sawa acha simu iongee.
Eh. Ah, madamu utakubali yako angalie?
Acha simu iongee.
Mm. Juu mimi niko sawa.
Mimi hata imagine sitaki kuwastia time. Nataka tumalize dakika 5 tu na nikupatie 30,000.
Mhm.
Imagine ungetoa wapi hiyo pesa?
Eh, baadaye sasa ni kubaya.
Ungetoa wapi hiyo pesa?
Mm.
Aje tu si tuko royal.
Ndio hiyo.
Na unafaa kuamini hivyo.
Sasa si unajua kusema ukweli mimi hamnijui.
Mm.
Si ni kweli?
Ukweli yeah.
Na pia mimi siwajui.
Yeah.
So huwezi niambia tu na mdomo uko loyal na niamini.
Mhm.
Hii ni pesa napeana, is my money. So lazima pia ndio nikuwe sure na hii pesa.
Oh.
Yeah.
Lazima pia niangalie, nichunguze, nione pesa yangu naenda kwa mkono safi.
Mhm.
You understand?
Eh, utapena hapo.
Yeah. That's right.
Hata naona ushatoa password. Hey, madamu anajiamini.
Eh.
Si wacha nianze na yako bro.
Anza na yangu.
Mbona unaogopa ogopa?
Ah, mimi niko sawa.
Kwani uko na mambo fiche?
Ah, mimi hapana. Mimi niko sawa. Unaona, mimi niko sawa kabisa.
Uko na mambo fiche. Acha nianze na unajua yako ndio imekuwa na naona uko very suspicious.
Ah, unajua mimi nalinda mama vizuri. Sasa kila wakati nikumshughulikia, unaona? Yeah.
Ai, kwani ulikuwa na matanga?
Eh, bosi, tumekuwa na matanga juzi hapo.
Oh, lakini mlishaimaliza.
Eh,
Unaona group ya matanga hapo. Siku hizi watu wanakufa kufa aje? What's wrong by this siku hizi?
ni ugonjwa tu unajua, sasa tena unapata ni age ndogo ndogo ndio inaenda.
Ndio hiyo ndio nashindwa, tunafaa kukimbilia Mungu.
Bana.
Siku hizi by the design watu wanakufa. Hata mimi nashtukanga. Nancy ni nani?
Nancy sasa ndio mama sasa huyu.
Ndio huyu.
Eh, huyu ndio mama sasa Nancy.
Ulisema unaitwa nani?
Nancy.
Nancy.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Eh, huyu ndio mama Nancy sasa.
Oh, by then yeye nimeona hata DP.
Eh,
Yaani nimeona hapa I love you, lazima nikakuwa suspicious.
Nancy ni mama.
Yeah.
Eh.
Naona hapa nitarudi mapema. Bro, kwani uongeangi na watu?
Ah, unajua mimi na focus na familia na job. Unaona? Mimi na focus na familia na job. Eh, so unajua muda mingi naacha mama pale shughuli mbili. Nilikutoka kwa kazi, ya niangalie vile nakula nivae kidogo. Dada amekumbusha matanga, ulionaje huko home kulikuwaje?
Ulikuwa poa, watu wanashirikiana.
Kwani hujaimpeleka home?
Tuliendanga tu siku ya matanga.
Tulienda siku ya matanga huko. Eh.
By the way, simu yako sio nikiwa na story mob.
Ah, mimi nawalinda wao watu wangu vizuri.
Sio nikiwa na story mingi.
Mm.
Tolee password tena.
Oh, huyu.
Nitachoma picha. Ah, toa tu. Toa tu, hata sisi hatuko huko.
Mko huko.
Acha niangalie familia loyal hapa.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mwe mnanilipa kupigwa picha hapa. Mnaniambia mzee chukua kitu kadogo. Eh? Cameraman.
Enda kutoka huyo. Akutoe kwa hii 30,000.
Eh.
Ya kupata pesa si rahisi saa hii.
Si rahisi.
Eh, sio mimi simuona mimi msee.
Nisaidie tu na mic yako. In case nione kitu tunasoma.
Bro, unajua maisha huko nje ni kulinda familia.
Omuga, who is Omuga?
Ni shemeji.
Ni shemeji?
Eh.
Ni brother yako?
Yeah, ni brother yangu huko ushago.
Ndio anaitwa Omuga.
Omuga ya. Yeah.
Omuga.
Ana amefanya?
Kuna kitu unaweza penda kuambia bwanako before niongee?
Yeah. Huyo Muga ni brother yako, but hatuna kitu na yeye bado.
Na amesema mko.
Kuongea.
Nani ashasema mko na kitu? Mbona umekimbia huko?
Juu umekuja kwa Muga kusoma mbona?
Kuna kitu, kwa hivyo ushajua kuna kitu.
Ah, si kitu mbaya.
Lakini kuna kitu.
Eh, kuna kitu.
Napendanga watu kama hao. Mimi unajua nakuonyesha tu evidence live. Kuja tu. Simama tu hapo, simama tu hapo.
Ati bro, ati umesema nini?
Acha tu asimame hapo nikuonyeshe hapa.
Eh?
Kuja inaitwanga main conference. Unajua mimi napendanga, imagine nimekusaidia saa hii. Labda unafuu nipiwe 30,000 sasa mimi. Pia mimi nikule.
Hebu niambie kwanza.
Unaona the word Omuga. Unaona nimesearch nini? Nimesearch hapa. I love it. I love it buddy. I want it again. Hiyo ndio kitu nimesearch hapa. Ikaniletea Omuga. Unaona wenye anaongea, Omuga namwambia, hata ni huyu amemwambia. Kwani ulikuwa tu tukulane hiyo siku na uninyamazie hivyo? Ngoja tu uone na uninyamazie hivyo. Because since hiyo siku haujai ni text. Kwani what's going on? Hukuipenda? Omuga akamjibu akamwambia, si ati sikuipenda.
Hebu.
Si ati sikuipenda. Ni vile wewe ulikuwa tu my crush na unajua crush huwa wakulani sana. That day,
Hebu niachilie kwanza.
Actually that day sikuwa na expect unaweza nipatie juu mulikuwa kwa burial day, but
Stop it.
kidogo
Hebu toka hapo kwanza.
But I love it, I love the way pia wewe ulikuwa una mourn.
Hebu niachilie kwanza wewe.
Huyo akamjibu akamwambia, by the way, I love it because
Acha hizo.
Hebu niachilie.
Ulini, hii ni jina gani? Uliiweka deep. Ulienda deep sana na ukaimake harder.
Hebu ngoja kidogo. Rudi huko. Rudi huko. Usirudi hapa.
Ukaimake harder.
Kwanza hizi mnaenda kuipasua, kwanza hizi mnaenda kuipasua saa hii. Bro, acha kwambie sikia. Hii simu naenda kuipasua. Unaona hii simu hii?
Sikia, sikia venye amemwambia, Aiki, I really miss the service because since hiyo siku
Wewe songa huko. Hebu songa huko. Hebu songa huko kwanza.
sijaipatana na mrija kama hiyo yako juu ya huyu bwanangu. Yes, he's my hubby, but nasikianga tu akinipapasa. Unaona Omuga kajibu akifanya nini? Unaona akicheka.
Akismile, akismile ya. Nikuuliza aje? Nikupeleka kwa matanga. Wewe ninajua Ninajua uko kwa matanga tunaomboleza, umeenda kufurahishana huko, si ndio?
Unaona hadi anacheka. Hata hayuko sorry.
Hapana, sio hivyo babe.
Ilikuwa aje? Ilikuwa aje? Nikupeleka kwa matanga,
Mimi nilikuwa nimeenda kumpelekea chai.
Kumpeleka chai ya nini?
Alafu alikuwa ameniambia kuna wageni wenzake hapo.
Chai ya nini? Chai ya nini? Hizi mechi zinasema nini hapa? Hizi mechi zinasema nini hapa?
Sio hivyo.
Wait a minute, ati ulikuwa umempelekea chai?
Eh.
Alafu hapo ndo ukaamua kutoa suruali?
Nilikuwa tumempelekea. Hapana, si kutoa.
Hukutoa, hukutoa.
Nilimpea tu chai alafu bado nilikuwa nimeenda kwa Okay, cool down babe, acha nikueleze.
Mimi nakwambia aje, my friend.
Hebu unielezee.
Acha nikuelezee.
Wewe ni malaya, umbwa takataka, umbwa wewe ghasia, umbwa wewe.
Si unanipenda hizo siku zote tumekaa tu na wewe babe, surely.
Mimi sasa, mimi siwezi kurudia kabisa. Siwezi kurudia kabisa. Wewe ni umbwa kabisa.
Umsi asituvuruge atijua hii message.
Hakuna hii inasema nini? Hii inasema nini?
Hebu soma vizuri, sio hivyo.
Asome nini?
Kwani si hatujui kusoma?
Kuna hatujui kusoma, hatujui kusoma.
Hatujui kusoma.
Hapa hakuna mtu wa nursery.
Hapana.
Hata ni wewe mwenye, hata unajua heri ingekuwa ni boy.
Stranger from nowhere.
Hata unajua bro, heri ingekuwa ni boy na anamuuliza, ni anamuuliza kwani hukuipenda?
No, hakuna. Unaona, wacha kwambie, mimi na yangu na wewe leo imeisha kabisa.
Hapana, isiishe.
Hakuna kitu kingine tunaweza fanya nini?
Please, sikwangi hivyo.
No, no, no. Hakuna kitu kingine tunaweza ongelea hapa.
Ikwangi hivyo. Si understand, nielewe kwanza.
Mimi sasa
Nielewe.
Wataka uelewe nini?
nikurudie.
Anafaa kunielewa. Kwanza anafaa kujua tulikuwanga tunadu na nini, tulikuwa tunadu nini na bro yake.
Nini sasa? Nini sasa? Nini sasa? Sasa ndio nauliza ni nini?
Anafaa kuelewa.
Huyu ni malaya, huyu ni malaya tunaongea.
Ni brother yako damu huyo?
Huyu ni brother yangu wa stepfather pale nyumbani.
Sasa unataka elewe nini?
Tulikuwa tunaelezana tu mambo ya shule, mimi nilitoka nini shule juzi, alikuwa anataka kwenda course. Na yeye anasimamia bro ya huyu.
Nani sasa?
Hii ni umbwa takataka, tunaongea nini hapa? Hii ni umbwa ghasia. Huyu umbwa malaya, umbwa malaya ghasia wewe.
Kwani ujuangi kuna kuanga hivyo?
Kwenda kabisa.
Aje kuelezea please.
Hata usinifuate wewe, umbwa ghasia wewe. Tunaongea hapa, tunaongea nini hapa?
Sio hivyo, sio hivyo.
Hapa tunaongea nini? Hapa tunaongea nini sasa?
Unafaa kunielewa.
Huyu ni umbwa wewe, ghasia malaya wewe.
Hadi muongee tu na yeye ndio uitikie.
Siwezi kurudia kwa maisha yangu, siwezi.
Hapana, usiitikie, usiitikie hivyo aki.
Hakuna, siwezi. Usinifuate. Siwezi kufuata. Kaa huko.
Please.
Nipe mic yangu.
Ah, hapana. Bro, mimi nimeenda hivyo.
Shika simu yako. Mi dunia shuka. Excuse? Dakika moja tu. Dakika moja ni aje? Mko poa? Mi naitwa Thompson. Are you couples?
Sitaki hiyo maneno na
Are you
We are not.
You are not? Okay. Director nyongo hiyo kitu. Wamesema they are not couples.